Mgeni wetu wa heshima.
Hafla ya kuwakumbuka maafisa wa usalama waliopoteza maisha kazini ilianza kwa mnara huu wa kumbukumbu.
Ambaye angependa kujiunga.
Mnara una majina 37 ya wale walioaga dunia katika idara ya polisi. Na muda mfupi baadaye, Waziri Kindiki Kithure akiongoza viongozi wengine wakuu katika idara ya polisi kuweka mashada ya maua, ishara ya kutoa heshima kwa walioenda jongomeo. Na kwa wajane wangali wanaomboleza.
I lost my husband through a gunshot at the chest, but if he had a bulletproof, he couldn't have died. We are requesting for job opportunities and scholarship and even medical covers.
Waziri Kindiki alitumia fursa hii kuwaonya maafisa wa usalama wanaotumia silaha zao kinyume na inavyohitajika.
As we have no business with those kind of officers. Wafungwe kabisa, hata wasitoke, wafungwe milele. So IPOA, we support your oversight.
Mambo ya pombe imeleta shida kwa kikosi. Ulevi tafadhali tuache. Mmeona jana tu kuna ofisa mwenzetu ameenda kwa ulevi, analewa, bili sijui imefika 13,000, 16,000, ameletewa biro. Wewe ulikuwa unafikiri unaenda kwa kilabu utakunywa pombe bure?
Na kuhusu ukatili wa polisi wanapokuwa kazini,
Hatupendi kuua sana, hatupendi, we don't derive any happiness out of kuua. But dadangu, hao wakora wako kule nje, it depends on who is faster than the other one, whether the policeman or the mukora.
mwaka huu pekee maafisa wa usalama 37 wamepoteza maisha wakiwa kazini. Mwaka uliopita 54 waliaga dunia. Hafla ya kuwakumbuka maafisa wa usalama waliofariki wakilinda doria hufanyika mara moja kila mwaka. Hata hivyo, mwaka huu idadi ikiwa chini zaidi ikilinganishwa na ya jana. Na kufuatia hili, Waziri Kithure Kindiki ana kila jitihada ya kufaulisha kuwa sufuri. Milia Kisenya, Runinga ya K24, kaunti ya Nairobi.